لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Tuko hadithi ya 9 ambayo ndio hadithi ya pili katika kitabu al-Iman, lakini kabla yake kuna ayat ambapo babu umuri al-iman wa qawli llahi azza wa jal wa qawli llahi ta'ala laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. وقوله قد أفلح المؤمنون. قال البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وستون شعبة والحياء شعبة من الإيمان. الإيمان بضع وستون شعبة والحياء شعبة من الإيمان. إذن هذه الأمور الواردة في الآيات والحديث من الإيمان، وهذا بيان صريح في أن البر لا يختص بأن يتوجه الإنسان إلى المشرق أو إلى المغرب، بل البر أن يؤمن الإنسان بالله رب العالمين. طيب، باب أمور الإيمان، huu ni mlango wa mambo ya iman. Wa qauli llahi ta'ala, na kauli yake ta'ala aliposema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi, si wema tu kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki au upande wa magharibi. Yani wema haukuwa ni mukhtasan bihadha faqat, la yakhtassu albirru bitawajjuhi linsani ila almashriqi au ila almaghrib, wema haukuishia hapo. Walakin albirra, lakini wema hasa kwa maana ya wema, man amana billah, yani yule anayefanya wema ni yule anayemwamini Allah, wal yawmil akhir, na akaamini siku ya mwisho, wal malaikati wal kitab, na akaamini malaika, akaamini kitabu, wan nabiyin, na akaamini manabii, wa ata almal, sio wa ata almal, wa ata almal, na akatoa mali, kwa sababu ata kwa maana ya a'ta, maana ya anfaq, ata kwa maana ya jaa, ata amrullah, jaa amrullah, na ata wa ata almala, na akatoa mali, ala hubbihi, pamoja na kuipenda mali hiyo, kwa kuipenda imma lihajatihi, ile kwa sababu ya kuhitajia au kwa sababu ya ubakhili, lakini akaitoa. Wa ata almala, na akatoa mali, ala hubbihi, pamoja na kuipenda mali hiyo akaitoa, akawapa dhawil qurba, akawapa ndugu wenye ukaribu, waliyatama, na akawapa mayatima, walmasakina, na maskini, wabna sabil, na akawapa wasafiri waliokatikiwa na misafara yao, wasailin, na waombaji, wa fi riqab, na watumwa wanaotaka kuachwa huru, almamaliki, au kwa kuwanunua ili uache huru, au mtu ni mukatab Ameandikiwa na bwana wake mkataba kwamba ukilipa kiasi fulani uko huru. Kwa ukawapa watu kama hao. Wa fi riqab wa aqama as-sala, na akasimamisha swala, wa ata zaka, na akatoa zaka. Kwa hiyo hii itakuwa ni ile ya fardh. Ile ya kwanza wa ata almala ala hubbi ni sadaqa, sio tatawuan. Hii ya pili sasa ni az-zakatu al-mafrudha. Walmufuna biahdihim idha ahadu, imerufaishwa walmufuna kwa sababu ni maatufu ala man, walakin albirra man, sio pale kwa mahali pa rafi, man amana billahi. Kwa hiyo hii nayo imeutufishwa pale walmufuna biahdihim, na wale wenye kutekeleza ahadi zao, idha ahadu, pale wanapoahidi. Kisha akasema wasabirin. Hapa ndio penye ishkali. Wasabirin, na wenye kusubiri. Ishkali ilikuwa almufun imekuja kwa rafi, asabirin imekuja kwa aliya, ina maana kwamba ni mansub, sio ni jamu mudhakkari salim. Warfa biwawin wa biyajruri wansibi salima jami amirin wa mudhnibi. Ibn Malik anasema hivyo, sio? Sasa hapa ya kwanza huku imerufaishwa kwa wao, warfa biwawin wa biyajruri wansibi salima jami amirin wa mudhnibi, zote hizi ni jamu mudhakkari salim. Moja imerufaishwa kwa sababu imekuwa wao walmufuna, ya pili wasabirin, na hii ni maatufa, lakini wanasema tutafupisha tu maelezo kwamba as-sabirin ni maatufa ala aljumla والتقدير وأمدح الصابرين، وأمدح الصابرين في البأساء, na ninawasifu ninawataja kwa wema wenye kusubiri wakati wa tabu, wadharra, na wakati wa madhara. Basa wakati gani? Wakati wa bas, wakati wa hofu ya vita, dharra wakati wa maradhi na mengine, wahina albas, na wakati wa visa, wakati wa vita. Nikasema wahina albas, kwa itakuwa basa ina maana nyingine, sio isiyokuwa vita, wakati wa tabu, tabu nyingine zote za ufakiri na nyinginezo. Wadharra, na wakati wa madhara kama vile maradhi na madhara mengineyo. Wahina albas, na wakati wa vita. Ulaika alladhina sadaqu, hao ndio wale waliosema kweli. Wa ulaika humul muttaqun, yani hao ndio wa kweli na hao ndio wacha Mungu. Kadhalika kauli yake Allah aliposema wamefaulu waumini, ukisoma aya hiyo utaona sifatu almu'minina zinazotajwa ni katika amali aljawarih. Tayib, kwa hiyo aya labda tusome na hadithi. Hadithi sanadi yake anasema hadathana Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Jaafar al-Ju'fi. Ni Abdullah ibn Muhammad al-Ju'fi, kunia yake ni Abu Jaafar al-Bukhari, kunia yake ni Abu Jaafar na nisba yake ni al-Bukhari, lakini maarufu kwa jina la al-Musnadi, al-maarufu bilmusnadi, kwa sababu alikusanya musnad. Thiqatun hafidh jamaa al-musnad, na tabaka yake ni tabaka ya 10. Mata sana 29 wa 200, fariki mwaka 229. Wa hadithuhu inda al-Bukhari wa Tirmidhi. Huyo ni Abdullah bin Muhammad ambaye ni Abu Jaafar al-Ju'fi al-Bukhari al-maarufu bil-Musnadi. Qala hadathana Abu Amir al-Aqadi, jina lake anaitwa ismuhu Abdul Malik bin Amri, Abdul Malik ibn Amr al-Qaisi, Abdul Malik ibn Amr al-Qaisi, yeye ni thiqa na tabaka yake ni ya 9. Amefariki mwaka 204 au 205, sanata 240 au 205. Wa ahadithuhu inda ashabi al-kutub as-sitta. Qala hadathana Sulaiman ibn Bilal, At-Taymi maulahum, Suleiman ibn Bilal At-Taymi maulahum, At-Taymi maulahum. Abu Muhammad, kunia yake tu Abu Muhammad, pia anaitwa Abu Ayyub Al-Madani, to Madina. Al-Madani thiqatun min athamina, amefariki mwaka 177 min alhijra, wa hadithuhu inda ashabi alkutub sita. Tunakwenda haraka haraka jamaa, wakati uturuhusu. An Abdillahi ibn Dinar, Abdullah bin Dinari maarufu, Al-Adawi maulahum, kunia yake ni Abu Abdirrahman. Abdullah bin Dinar Al-Adawi maulahum, kunia yake ni Abu Abdirrahman. Yeye ni maula wa Ibn Umar, na ndio maana akaambiwa ni Al-Adawi, kwa sababu Abdullah ibn Umar ni katika Bani Adi, kwa hiyo anaitwa Al-Adawi. Na huyu naye ni thiqa min ar-rabi'a, amefariki mwaka 127 Hijria, 27, mata sanata 27 wa mia min alhijra, wa ahadithuhu inda ashabi alkutub sita. Kisha akasema an Abi Saleh. Abu Saleh ni mpokezi maarufu kwetu, naye ni Abu Saleh, jina lake tu Dhakwan As-Samman Az-Zayyat. Dhakwan jina lake Abu Saleh anaitwa Dhakwan As-Samman Az-Zayyati Al-Madani. Huyu ni thiqatun thabit. Kazi yake kana yajlibu zaita min al-Kufa au ila al-Kufa, alikuwa akileta mafuta Kufa, ndio maana akaitwa Zayyat. Min athalitha mata sanata 101, amefariki mwaka 101 min alhijra. Wa hadithu inda ashabi alkutub sita. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira ad-Dawsi, Abu Huraira ad-Dawsi hafidhu as-sahaba, jina lake Abdurrahman bin Sakhr, lakini ukhtulifa ala ismihi wa ismi abihi. Mata sanata 7 wa qila sanata 8 wa qila sanata 59 wa sanata 59 min alhijra. Amefariki akiwa na miaka 78, mwaka 57, kuna kauli mwaka 58, kuna kauli mwaka 59. Bibi Aisha amefariki mwaka gani? 58. Kwa hiyo kauli ya kuwa amefariki mwaka 58 au 59 ina nguvu zaidi, kwa sababu yeye ndiye aliyemsalia Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anhuma. Nadhani sanadi iko wazi. Tukirudi aya kwenye aya na hadithi, inaonyesha kwamba mambo yaliyokuja katika aya na hadithi ni katika mambo ya iman, ni katika mambo ya iman. Hapa aliposema, hapo kuna maelezo ya Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Ala hubbi yahtamilu anna maanahu ala hubbihi lihajatihi ilayhi, maana ala hubbihi inasema inawezekana ikawa kwa kuhitajia yeye, au ala hubbihi libukhlihi, ala hubbihi kwa pamoja na kuipenda mali hiyo akawa anatoa kwa sababu ya ubakhili, ima kwa sababu ya kuhitajia au kwa sababu ya ubakhili, au lilamraini jami'an, au kwa sababu mambo yote mawili. Anaipenda mali ile kwa kuwa anahitajia, lakini akaitoa, na anaipenda mali ile kwa kuwa anaonea ubakhili, lakini hivyo hivyo akatoa kwa ajili ya kutafuta fadhila za Allah tabaraka wa taala, radhi zake. Wasahihu annahu lilamraini jami'an, asema kauli iliyo sahihi ni kwamba ni kwa ajili ya mambo yote mawili. Mtu akawa anaipenda mali yake kwa sababu ya ubakhili alionayo, aitaka bado hataki kuitoa, lakini akalazimika aitoe, na wakati huo huo mwenyewe anahitajia. Faqad yakunu al-insanu muhibban lilmali lilhajati ilayhi, huenda mwanadamu akawa anahitajia mali, anaipenda mali kwa sababu ya kuhitajia, kama faala sahabatu radhiyallahu anhum alladhina atharu ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kama masahaba walivyofanya katika Ansar, ambao walizipendelea nafsi za wenzao juu ya nafsi zao, hata kama wao wenyewe walikuwa wakihitajia. Waqad yuhibbuhu li'annahu shadidu al-bukhli, kwa sababu mwanadamu innal insana wa innahu lihubbi alkhairi la shadid, wa innahu lihubbi alkhairi la shadid. Unasema alkhairi maana yake ni almal. Kwa hakika yeye mwanadamu kwa kuyapenda mali ni bakhili mno, la shadid.
Mkali mno na ni bakhili kwa sababu ya kupenda mali. Mtu tajiri multimillionaire, lakini kila siku amfuata, bwana, nataka unipe shilingi 1000, nipe shilingi 1000 kila siku, kila wakati, bwana 1000, atakasirika tu. Na hiyo wala impunguzii katika hesabu zake, pengine wala hajui kama katoa, lakini ile kufuatwa fuatwa, naomba naomba, wewe sio nyingi, 1000 tu, na ni mtu multimillionaire, lakini atakufukuza akikuona pengine akakukwepa, yule anakuja ataomba 1000, kwa sababu mwanadamu ndivyo walivyo. Tayib, wa ata almala ala hubbihi dhawi alqurba, dhawi alqurba yani ashab alqaraba, akawapa ndugu, mtu akampa dhawi alqaraba, akawapa ndugu zake, akawapa mali, na mayatima na maskini na wasafiri waliokatikiwa na wenye kuomba, hata kama wakiwa wote waliotajwa wakiwa wana uwezo, lakini mtu akawapa, walau kanu aghniya, kama qala taala, wa fi amwalihim haqqun lissaili walmahrum, na ndani ya mali zao kuna haki maalumu kwa ajili ya mwenye kuomba na mwenye kujizuia kuomba. Na Mtume sala sallam kana la yaruddu sailan saala, Mtume sala sallam alikuwa hamrudishi, hamkatalii anayemuomba, maadamu yuko nacho atampa. Na wa alayhi kana, Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa alayhi sallallahu alayhi wasallam kana yantabiqu qawlu ash-sha'ir wama qala la qattu illa fi tashahhudi laula at-tashahhud kanat la'ahu na'am. Hajawahi kusema la kabisa ila katika tashahud, ndio kasema la ilaha illa Allah ha? Na lau sio tashahudi basi ingekuwa ile la yake ingekuwa ni naam. Maneno yake yasema nani? Maneno haya katika albaitu ni katika wizani wa Bahru albasit attam, wanasema katika khizanatu alkhazanatu aladab ni maneno ya Farazdaq. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wa hadha albayt la yaliqu illa birrasuli sallallahu alaihi wasallam, ubeti huu haunasibiani au haufanani isipokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu ma suila shay'an ala alislam illa a'tahu wa dhalika lianna as-sa'ila lahu haqqun, hakuombwa kitu katika Uislamu huu isipokuwa alikitoa. Tayib, lakini kuna swali linakuja, mtu atakapokuja mathalan akaomba, na katika kumpa kwake kukawa kuna mpa nguvu ya kuendelea kuomba, kwamba nikiomba napewa, anaendelea kuomba. Yaani kuna mafsada katika hilo kwake yeye, kwa sababu aomba na mkimpa ndo anapata ile nguvu sasa ya kuendelea kuomba, kwamba mimi kumbe nikiomba kwa siku naweza kukusanya hata shilingi 20,000 30,000 kwa kuomba tu, wacha niendelee. Sasa swali linakuja, je, yuta thumma yunsah au yunsah wala yuta? Atanasihiwa, atapewa kisha apewe nasaha, au hatapewa, kwa maana atanyimwa alafu na atapewa nasaha, atamwita kikao, njoo hapa, mbona kazi yako kuombaomba? Wewe hujui kuombaomba jambo baya, nenda zako. Watu hawakumpa kitu ili akome asiombe tena. Sasa iliyokuwa bora ni ipi? Ayuta thumma yunsah au la yuta wa yunsah? Ipi bora kwenu? Na mimi sisikii mnachokisema, muunguruma tu.
Kumpa na kumnasihi.
Na ndio Sheikh Ibn Uthaymeen anasema al-awwalu ahsan, hili la kwanza ndiyo bora, wampa kisha unampa nasaha, watukhawifuhu billahi azza wa jalla, na unamwogopesha kwa Allah. Wa fi riqabi, na kuwapa mamaliki kama nilivyosema, wa aqama as-sala, na mtu akatoa zaka, man amana billahi, yani wa man aqama as-sala vile vile, wa ata az-zaka, na akatoa zaka, na wenye kutekeleza ahadi zao wanapoahidi, na wenye kufanya subra katika basa na dharra, na maelezo yake tumeshatoa kabla ya hapo, mpaka mwisho wa aya. Na hadithi nayo vile vile maana yake ndio hiyo hiyo, kwa sababu hadithi inahimiza juu ya haya, lakini mushkeli unaweza ukaja juu ya mtu kuhusu masala ya haya.
Haya ni ipi? Unajua mimi nitakwenda kusoma pale, lakini naona haya sana, mimi sijui ya taarifa. Sasa nitaondokana vijitoto vidogo bwana kusoma itakuwaje? Mimi naona haya sana, lakini lau sio hivyo mimi ningekwenda kusoma. Je, nayo ni haya? Aljawabu, hapo hakuna ishkali. Haya ni ile ambayo inamzuia mtu kwa jambo ambalo linakhalifu murua au ni katika mambo ya munkarat, akaacha kufanya jambo hili istihyaan min Allahi wa istihyaan min annas, kwa kuwaona haya watu na kumuona haya Allah, akawa afanye jambo lile. Ama mtu jambo likawa yeye haya imemzuia asifanye jambo ambalo la wema maaruf, hii ni hayaun madhmum, haikubaliki. Ni haya ambayo haikubaliki. Walaysa bihayain imani, na sio haya ya kiimani. Hiyo inaitwa jubn. Nini maana yake? Woga. Kwa hiyo mtu hatakiwi kwa namna hiyo. Kwa hiyo haya ambayo itakuwa inakuzuia wewe kwenda kinyume na murua na kwenda kinyume na sharia, ndio alhayau almamduh, ndio haya ambayo inakubalika na inasifika. Na katika maneno yaliyodirikiwa na watu, pia katika maneno ya mitume waliotangulia au maneno ya utume wa mwanzo, ilikuwa ikisemwa idha lam tastahi fasna ma shi'ta, na maana yake jumla hii ina maana mbili: imma idha lam yakun fi'luka bima yustahya minhu fasna ma shi'ta, idha lam yakun fi'luka mimma la yustahya minhu fasna bima shi'ta, ikiwa jambo lako wewe kitendo chako ni katika vile ambavyo havionewi haya, basi fanya unavyotaka. Ndio maana yake, maana ya kwanza. Na maana ya pili, idha kunta mimma la yastahi falladhi la yastahi yasna'u ma sha, ikiwa wewe ni katika wale wasiona haya, asiye na haya anafanya anachokitaka. Kwa hiyo inahtamili kumruhusu mtu afanye anachokitaka kwa kufanya jambo ambalo halionewi haya, na pia vile vile inakuja kumwamrisha kwa njia ya tahdid, kumtisha, kwa sababu hii inakuwa ni amri ya tahdid. Mtu ambaye ajifanya haoni haya akayafanya mambo ambayo yana haya na aibu, lakini yeye akajifanya haoni haya, ataambiwa isna fasna ma tasha, fanya unalolitaka. Ndio kama i'malu ma shi'tum, kwa sababu ya tahdid, fanyeni mtakavyo. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo haya mambo tuliyotaja yote yanaingia katika musamma al-iman. Walakin albirra man amana billahi, akataja yanayofuatia mbeleni, qad aflaha almu'minun, kisha akataja sifa za almu'minun, kadhalika akataja alhayau shu'batu min aliman, imanu bidhun wa sittuna shu'ba, haya ni sehemu zaidi ya 60, walhayau shu'batu min aliman. Kwa hiyo akitaja kwamba haya ni katika sehemu ya iman. Wallahu ta'ala a'lam. Muda umekwenda sana kwa sababu masala imekuwa marefu. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.